Mr. Countdown Millard Ayo pamoja na Dogo Janja Homeboy.
Yeah.
Chalini aje?
Fresh kabisa se.
Uko fresh?
Poa kabisa mbo.
Naona umerudi kwenye TV na radio na ukivaaje unapendeza.
Yeah.
Umekaa toka umetoa ile Kidebe ni kama
Kama miezi 9 hivi. Yaani kwamba kama miezi 3 hivi nimalize mwaka.
miezi 9. Yeah.
Yeah.
Kwangu mimi naona Kidebe imekuwa ngoma ambayo imefanikiwa zaidi kutoka kwako kuliko ngoma nyingine. Niko sahihi?
My life. Yani hii safari yangu ambayo niliinuka nikaanza upya ni safari ambayo imeenda kuwa kubwa sana kwangu.
My life.
Kwa mfano labda tuseme my life ilinirudishia watu na ikaniongezea watu. Kuna watu wengine walikuwa hawana imani na mimi tena, ba dogo atarudi, labda atachana chana hivi, labda hivi hivi. Kwa hiyo tukanijengea picha nyingine, kwa hiyo nikapita njia nyingine kabisa. Kwa hiyo baada ya kurudi na my life iliniongezea watu. Baada ya hapo nikaja nikapiga Kidebe sasa kuonesha watu kwamba Dogo Janja amekuwa katika muziki. Na baada ya kupiga Kidebe ndo nikatulia sasa, nikaa napima upepo. Sasa tumerudi tena na Ukivaje Unapendeza. Kila siku tunapanda ngazi katika muziki.
Okay.
Yeah.
So lakini kwenye single zenye mafanikio makubwa zaidi
Kidebe.
Kidebe, eh?
Yeah, Kidebe hata ndo nyimbo yangu ambayo ina viewers nyingi. Yeah, ina viewers almost 1 million plus.
Eh.
Yeah.
Ulishawahi kufikisha 1 million kweli?
Hapana. Kwa sababu kwanza zamani mimi content zangu zilikuwa napandishwa na watu wengi wengi.
Eh.
Kwa hiyo zilikuwa hata huku nakuta laki, huku 200,000, huku 50,000, huku ngapi.
Eh.
Lakini sasa hivi YouTube channel yangu kwamba nikiposti kitu huwezi kukuta tena sehemu nyingine.
Na sasa hivi unapata malipo kupitia YouTube.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ukivaje Unapendeza umefanya kwa MJ Records.
Yeah, producer Daxo Chali.
Mhm.
Ikaja kamalizwa na Mako Chali.
Ehe.
Ni wimbo ambao tumeutengeneza before hata kurekodi Hela. Ni wimbo ambao tumerekodi mwaka jana kabisa huko. Yeah.
I say, kumbe ilikuwa ni siku nyingi eh?
Turekodi muda. Yaani unajua mimi napenda kuwa na package. Kwa mfano sasa naandaa package ya project ijayo. Mimi sipendi kurekodi nyimbo nyingi. Alafu mwisho wa siku nakaa nazo nazirundika. Labda tuseme bana natoa album sawa, nitafanya nyimbo nyingi. Lakini sifanyi album, labda sitengenezi mixtape. Kwa hiyo huwa na nguvu yangu nyingi na focus kwenye kitu hiki kimoja. Kwa sasa hivi kama sasa hivi hapa Ukivaje Napendeza hii hapa naipush na pia naandaa project ijayo.
Okay.
Yeah.
Lakini Ukivaaje Unapendeza umeona comments zake.
Yeah.
Wengine wanasema kila mtu ana maoni tofauti.
Yeah.
Kuna wengine wanasema hamna ngoma hapo, wengine wanasema umetisha kama kawaida na nini. Comment kama hizo pia unazibeba kwenye uzito gani zote zote?
Hata nilipotoa My Life watu walisema hamna kitu humo dogo, umeshakuwa mbana pua wewe, hamna kitu humo, hamna nyimbo.
Eh.
Lakini mziki mzuri huwa unaingia kwenye moyo taratibu. Yaani mziki mzuri huwa unapenya, hauwezi kufeli hata siku moja. So kuna watu ambao hata ukiangalia labda video ya Lil Wayne ameposti YouTube, nyimbo ni kali, inapendwa na dunia. Lakini pale YouTube kuna na lazima iwepo. Ushaona bwana?
Eh.
Kwa hiyo sio kila mtu atapenda.
Eh.
Kila mtu huwa anajijengea picha yake kichwani. Labda watu wengine kutarajia hivyo. Lakini mimi comment kama zile wanazibeba, naangalia je zina ukweli, zina ukweli, au huyu hater, huyu hivi hivi. Yaani kama mtu labda akashauri labda dogo hapo unge rap hivi hivi ningemuona. Lakini mtu akasema mbaya. So it means nimeingia studio, kwanza tunaanza kupiga kinanda. Mtu kama Mako Chali anakaa, Daxo Chali anakaa, anakuja Babtala anasikiliza, Madi anasikiliza. Nguvu ya wengi hata siku moja haiwezi katoa kitu kibaya.
Okay.
Yeah.
Bana, sasa hivi watu wanalalamika bana, mkwanja umekata nini, mitaa ni migumu, unajua kwa sababu president amedhibiti mianya ambayo
Yeah. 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 Yeah.
kwako pia najua imekuwa affect.
So sana.
Sio sana.
Yeah.
Ehe.
Si tunaishi tu.
Mhm.
Ili mradi hatuvunji sheria za nchi, hatumkosei mtu. Riziki yetu tunaipata kihalali. Watu ambao wanalalamika hawana hela ni wale watu ambao walikuwa wanapita njia za panya.
Mhm.
So sasa hivi mtu ambaye anakula hela yake kihalali ni mtu ambaye Anakula nguvu yake mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Kwenye swala la show nazungumzia.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu wengine ukisikia wasanii wengine wanasema zamani show zilikuwa nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Kwako zimepungua?
Hazijapungua, ni mimi niko booked kila weekend.
Acha bana.
Yani huu ni kama mwezi wa pili, sio wa tatu. Na hapa ninavyoongea hivi naenda Kigoma hapo na show this weekend. Yeah. Labda mwezi wa Ramadhani kidogo nitapumzika kwa sababu ya kufanya ibada.
Ibada.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na nimeona leo ulikuwa Ikulu, umealikwa Ikulu.
Yeah, leo nilikuwa niko Ikulu pale kidogo na Mr. President.
Ehe.
Nilikuwa na wakuu kidogo wa nchi.
Ehe.
Yeah. Ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Yeah.
Na hii ni mara yako ngapi kualikwa Ikulu?
Mara nyingi sana. Mara nyingi sana, lakini kuanzia Mr.
JPM ameingia.
JPM kaingia pale, hii ni mara ya pili. Na pia asubuhi tena naenda Ikulu.
Ya kesho.
Breakfast nitakunywa Ikulu kesho.
Mmealikwa na Ikulu.
Na Mr. President. Yeah.
Okay, na Mr. President.
Yeah.
Okay, sawa. Ulipata nafasi ya kuonana naye?
Tumepeana mkono. Tumepeana mkono. Safi sana, hongera bwana. Asante baba.
Okay. Na nafasi kama hizo za kutokea au za kwenda Ikulu pia una yani zipo kwenye kiwango gani?
Yeah.
I mean zina kusaidia vipi unavyoona?
Kwanza mimi ni kitu kikubwa sana kwa sababu katika ukoo wetu mimi naweza nikawa ni wa kwanza kukutana na rais. Afu marais miongo miwili.
Ukoo wenu. Ehe.
Yaani Ikulu nimeingia wakati wa JK, nimeingia wakati wa Mr. JPM. Katika ukoo wetu mimi ndo pekee.
Ndo pekee.
Yaani nimeosha nyota ya ukoo yani.
Hivi sasa una miaka mingapi ndugu yangu?
Ni kijana. Ni kijana.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao hawataji umri. Haujafikisha 25 lakini.
Hapana, 25. Hapana, 25 sijafika.
Umefikisha 23?
23 sijafika pia.
Okay.
Yeah.
Lakini hauna, sio chini ya 20.
20 ya. Nika bwana mdogo fulani ambaye kanakuwa. Yeah.
Sawa sawa. Lakini umekuwa ukitajwa kwenye headlines nyingine kama unatoka kimapenzi na Irene Uwoya na kama Sheila Wadu nadhani kama sijakosea walisema Dogo Janja anapenda wanawake wenye umri mkubwa.
Yeah.
Nilitaka nisikie kutoka kwako mwenyewe.
Mtu kama Irene Uwoya ni mtu tu ambaye mimi na muadmire, ni crush wangu ambaye mimi huwa nampenda. Lakini siko naye kwenye hivyo vitu ambavyo watu huwa wanafikiria. Unajua sometimes kukaa na kitu moyoni pia inakuwa sio kitu kizuri. Kama mtu anamkubali Millard Ayo, unasema da, Millard mimi nakukubali sana unavyotangaza bwana, da napenda sana. So mimi love yangu kwa mtu kama Irene Uwoya haifichiki, ni kwamba da ni mtu ambaye na appreciate kitu ambacho nakifanya, the way alivyo, the way ana maintain status yake, ana sifa mbaya, unaelewa eh? So ni kitu ambacho mimi nakipenda sana kutoka kwa Irene, lakini kuhusu swala la mimi kuwa kwenye mahusiano naye sina.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na ni kweli kwamba wewe umeshawahi kuwa na kwenye uhusiano wa kimapenzi na mtu ambaye amekuzidi umri?
Sana.
Kweli?
Yeah.
Acha.
Yeah.
Kama mara ngapi?
Na mara chache nishawahi.
Ushawahi.
Nishawahi.
Unadhani ni sehemu salama ama ni mapenzi ambayo ni uhusiano ambao unakuridhisha?
Unajua mapenzi ni kitu ambacho kinatokea tu. Yaani unaweza kukuta tu, yaani imetokea tu. Yaani inakujaga tu automatic. Unajua huyu si mkubwa huyo. Lakini tayari life is wanasema love is blind eh? Ukipenda huoni kabisa.
Na mara nyingi umekuwa na ambao wamekuzidi umri kiasi gani?
Miaka yani kuna muda nachezaga kwenye 87 hivi kuivutavuta hivi 89 hivi
Yaani anakuwa amekuzidi kama miaka 5, 4,
6 6 5 4.
6. Na unakuwa comfortable kabisa yani kutembea naye fresh, mnatoka.
Very ya sasa mimi huwezi kunikuta naongozana na mwanamke kwenye maisha yangu yote.
Uwezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Si wanaonaje?
Yaani sijazoea maisha yale. Nahisi kama nitakuwa madrama ama nini, afu vitu ambavyo mimi sipendi. Kwa hiyo mimi ukinikuta sehemu kama hivi, unaweza kukuta niko na washikaji au labda niko na dem mshikaji, lakini mwanamke wangu mimi siwezi nikaongozana naye.
Do.
Yeah.
I say. Mnakutana home tu.
Uko wapi toka nje?
Bana, ngoma yako umeitoa ukivaaje unapendeza na imekuwa gumzo, niliona hata trend, yani mastar, Dogo Janja wapi bana, unavaa midosho bana nini hizo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nimeona hata P Funk alikuwa anasikiza hiyo voice note yake hapo.
Yeah. Yeah.
Imekuwa changamoto kidogo, imekuwa ni kitu kizuri.
Haijakuwa changamoto kwa sasa kweli. Yaani kweli. Kwa hapa East Africa kama msanii anavaa au msanii ana muonekano wa kistar kuliko Dogo Janja.
Ulijua lini hiyo?
Mbona hiyo inajulikana? Wao wenyewe wanajua yani. Likitokea na sasa Zimba, so Simba, Zimba limeingia. Mimi nina muonekano wa kistar, ni msanii namba 1 ambaye anapendeza. Ni msanii ambaye yaani hata leo pale White House. Nikiwa pila alisema, yani hapa tunaonekana wote kama watu wa humu ndani. Yani wewe hizo rasta zako ulivyo unaonekana msanii. Nimeingia pale nimekula zangu vipul. Ana play character yangu. Kwa hiyo hata nikikutana na mtu ambaye anijui, anajua kabisa huyu mwanamuziki, waweza kuwa mtu wa kawaida. Sasa kuna wasanii wengine tunaweza kupishana naye mtaani huko.
Okay.
Tunaona watu huko. Mwingine tunazushiwa mwizi mwizi. Wewe utaona msanii kama Kibaka bwana. Wapo wengi. Kwa hiyo na proud ya kuwa hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na issue nyingine pia.
Yeah.
Hivi, kwa mfano zile za kurushiana maneno na Young Killer na nini, ni real ama ilikuwa tu ni kwenye mzaha?
Yeah. Ni mdogo wangu yule. Umri wake pia unamruhusu kufanya vile. Ushaelewa eh? Young Killer ni mtu ambaye nimekuwa inspiration kwake kwa kabla hata hajatoka. Na ashawahi kusema hicho kitu. Once upon a time I was his role model. So ni mtu ambaye yani ni mwala anajaribu kumpiga ngumi ya Shimsabiti. Hawezi kufika.
Okay. Hivyo unaangaliaga picha zako za zamani?
Picha zangu za zamani? Yeah.
Wewe ukiona vile
Na picha yangu moja hivi nimekama napiga ngumi hivi, nimenyosha mawashi imeenda hivi, na nyingine nimebebwa yani, kuna nyingine nimekaa kwenye kichwa mtu nimesimama. Kipindi nacheza makumfu nini, makikiboxer makarate.
Kuna nyingine ulikuwa Ubungo unachukua basi unarudi zako Arusha.
Ile pic taken by Millard Ayo. Saa 12 asubuhi.
Nakumbuka kipindi hicho ulikuwa ndio umetangaza kujiondoa Tip Top nini.
Alafu kwenye siti nikakaa na mtoto mmoja hivi.
Maisha lakini.
Si noma sana. Tunashukuru Mungu yani sometimes mtu anakuwa anakuangalia wanakujaji mara mbili mbili, lakini mtu hajui yani vingapi unavyovipitia. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa na enjoy maisha yangu, nasema mimi ndo msanii ninayependeza kuliko wote, ninayefanya nini. Wana watakuwa yani waniache nifute machungu yangu. Mtu unakuwa unanunua labda kitu cha gharama, unaweza ukashare na watu, watu kwenda na nili tu ushamba huo ulimbukia ni hawajui tulipotoka. So mtu akiona kama vile mimi na inspire vijana mtaani kuimba. So yani muziki sio kuimba tu, kuimba hata mbuzi anaimba na anakaa kwenye key.
Nakaa wiki. Da.
Yani jinsi utakavyotengeneza brand yako ndio jinsi ambavyo utaingiza pesa.
Sawa.
Kwa hiyo mimi huwa naamini katika brand.
Okay.
Kama sasa hivi tumeona Dogo Janja, brand kubwa si kitoto. Si mchezo kabisa.
Ukiona picha zako za zamani,
Yeah.
unawaza nini? Unakumbuka nini na kitu gani kinakuwa mara nyingi kwenye akili yako kwa kiasi kikubwa?
Nikiona picha yangu ya zamani nikija nikilinganisha na sasa hivi au the way nilivyo, huwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwenye ujue mimi sikuwahi kucheza utotoni. Yaani utotoni sikuwahi kucheza. So nimezaliwa maisha ya mtaa, mtaani. Nimefanya vitu vingi nikiwa na umri mdogo, kukaba, kuiba iba, mavita ya mtaa kwa mtaa.
Mmeenda kuiba mwenzenu kanasa kabaki kauawa. Yaani mishizo umeshazipitia vizuri tu. Kwa hiyo nikiona vitu kama vile afu nakuwa nakumbuka machizi kibao ambao nimewapoteza, huwa nainua mikono nasema asante Mungu mpaka leo niko hapa. Mimi hadi mimi nimepitia mambanga ya kutosha. Ona hizi maalama hizi.
Yeah. Wakati unaingia niliona hizo alama nikakuuliza. Mimi sijawahi kuziona. Yeah?
Nazificha sana hii hapa hii. Hizi huku. Ziko huku.
Za miaka gani hiyo?
Huku. Nilikuwa na kama miaka 13 hivi. Nilikuwa niko darasa la 6.
Ni alama za nini?
Hizi alama hizi. Tuliendaga kuiba siku moja. Baada ya kwenda kuiba, kuna jamaa mmoja akatudhulumu sasa kwenye kugawana ile. Sasa baada ya kudhulumiana ndio ikatokea mambanga kama haya. Sasa jamaa alikuwa yuko na manyoka yake. Alafu mimi nilikuwa niko na wanangu kama wawili, si tulikuwa watatu. Kwa mchezaji mmoja alikuwa na kisu, mwingine alikuwa ana kiwembe. Unaona bana, hivi ni viwembe ila hapa kisu. Kwa hiyo mchezaji akipiga kiwembe sasa, mimi napigana mchezaji. Sio viwembe unakuwa visikie vikananili, unakuja kuona baadaye. Kuja kuangalia mchezaji, mtu alikuwa anataka apite na shingo yani. Bonge la bisu. Yeye apiga shingo ndo nikafanya hivi, ile akapiga hapa. Akataka apige huku na nikafanya hivi, akapiga hapa. Na hapa na hapa. Kwa hiyo baada ya pale niliitwa nikaekwa, kwa sababu nililazwa Mount Meru, nilikaa sana hospitali mpaka nikaja nikarecover. Baada ya hapo nilisemwa sana. Kwa hiyo
Ulikaa hospitali kwa muda gani?
Kama wiki 3.
Kama wiki 3.
Nilikuwa nakaribia mwezi yani pale.
Mlienda kuiba wapi?
Ilikuwa mitaa ya JR.
Arusha. Na mlikwenda kuiba nini?
Afu hata tumeiba vya maana basi. Utoto tu. Labda mkaiba mkakuta simu ni kuna 30. Nyinyi mkishaiba hapo mkienda kukaa mkipiga magundi mnaona wajanja watu wa mtaani. Mimi nilikuwa natembea navaa msota mkubwa na nunua gundi zile petroli zile. Nakuta nimekaa zangu hapa nabembea tu. Yaani nimepitia maisha mengi sana kwenye utoto wangu. So huwa nikiona picha za zamani nasema Mwenyezi Mungu nisaidie nisirudi kule. Mimi nina wanangu kibao sasa wamepoteza yani. Yaani kutana naye kama babu, wengine wako jela, wengine wamekufa, wengine wanapiga kazi makaoshi huko. Yaani wako wengine makonda daladala, madebaladala, wengine wanapiga debe, wengine mateja yani. Watu niliosoma nao sidhani nani 2% labda waliofanikiwa. Yeah.
Na nakumbuka niwe kukusikia ulisema mlikuwa mnafanya pia issue za kwenda kuvamia klabu mnaiba.
Yeah. Yeah. Shaiba sana club.
Kupiga.
So club hata masikukuu ya Mei Mosi ameshaiba sana. Isho club ilikuwa unaenda club, unaficha panga lako kwenye majani. Ukiingia ndani unagombana na mtu. Sababu watu tunajuana watu wa mtaani. Huyu sio wa mtaa, huyu bisho huyu. Kwanza anacheza kibongo huyu, Dar es Salaam huyu, kavaa naye baridi. Unaweza ukacheza kingalelo moja ukamkanyaga. Jamaa kipanic na wewe una panic, unarudi nyuma. Akikusogelea kabla hajafika anajikuta ana simu, ana wallet yuko chini muda. Pia unaweza ukigombana na mtu ukatoka unakimbilia sehemu ya majani, yaani unapigana lakini engo yako iko kwenye majani.
Okay.
So kama Mei Mosi zile mimi nilikuwa naimba, naekwa katikati na mabro, naimba pale mabro wananizunguka. Wanashangilia ukija mgeni mgeni tu. Wakuona umekaa huyu mtamu huyu. Unasikia chupa bana na imelia kwenye kichwa huko nyuma.
I say. Na umeshawahi kuwaza hata siku moja japokuwa chochote kidogo ambacho unakipata kuwasaidia watu kama ambao ulisoma nao ama mlikuwa kundi moja?
Yeah. Ubaya kwamba watu ambao mimi nimesoma nao wengi sana wamepoteza miradi, wengi sana. Yaani wengi, yani hata psychological sana wameharibika. Yaani huwezi kumweka mtu kwa unamueleza mwanangu wewe unaweza kaachana na mishi na mishi na yani hamna ambaye anaweza kuelewa. Yaani inahitaji umakini mkubwa sana.
Okay.
Hivi kuna kipindi ambacho wewe ulitofautiana kidogo ama ulimkosea P Funk?
P Funk? Yeah.
Ilikuwaje?
Muda sana. Muda enzi za utoto. Ilikuwa kuhusu mwanae.
Kuhusu mtoto wake. Yule ambaye amepata na Kajala.
Muda sana. Sema alikuja akaisha.
Alikuja akaisha.
Ile ilikuwa utata, yani mtiti.
Nini ulikuwa unataka kuungana naye nini?
Sio yake za utoto.
Ilikuwa mwaka gani?
Muda. Wakati nasoma Makongo form 1.
Miaka kama 4 imepita.
5 labda.
5.
5. 5 au 6.
Na ilikuwaje P Funk akajua?
Sivi simu, mtoto sio aliacha simu, sio akaona message bibi yake ndo akaliamsha dude. Sikafaa kwa kamkubwa. Sasa mimi siku hiyo niko mida ya saa 12 nimetoka zangu Makongo na uniform, naona namba inaishia 25. Kapokea. Halo, halo mzee, halo mzee, mimi kukamata mzee, na kumaliza mzee, yaani wewe si mtu mzima mzee, na kukamata mzee, na kuchapia kwa shigogo mbele pale mzee. Aliogopa afu ndo kipindi kile nasema kamtikisa afande. Maswafande. Niliingiza misi. Sasa Madi alipewa taarifa. Kwa Madi akawa ananichora, nitamwambia, nasikilizia, namuuliza Madi, hivi Amadi hivi P Funk hivi anaendesha gari gani? Nikamwambia RAV4 ya silver. Na siku kuna siku P Funk alikuja shule, lakini alichelewa shift. Alikuja shift 2, kumbe niingia shift 1. Kwa hiyo natoka sasa karibia mwingi naona mtu kwenye RAV4 huyo, yani kavimba pale mbele. Alafu mimi ndo naepa, nikasema sijaingia shule kama wiki ujue. Nilikuwa nakwepa. Kukwepa, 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 Madi akaenda kuongea naye. Sema jamaa, mimi yule, mimi lazima yule nimkamate yule. Sasa siku moja hizi mchwa ile project ya shikamo mwalimu, give me some more mwalimu, sometime nashika mic sometime. Teacher akaniambia twende kwa P Funk tukarekodi. Mama yangu, teacher we teacher. Teacher. Basi teacher akanichukua. Akaniambia twende kwa P Funk. Tukafika kwa P Funk. Naogopa hapo. Tumefika tumegonga geti, ilikuwa saa 6. P Funk anasema saa 6. Kwanza hajafungua geti, akatuma tu message saa 7 kamili. Ina nukta yani. Tukakaa nje pale tunasikilizia saa 7 hiyo kweli kafungua tukaingia. Tukakaa kidogo kaja Ludais Cheese and Brain. Yeye kwanza akanile apigi kazi na mimi sasa hivi. Nikakaa pale, kaingia studio na Chizan. Nikaandika verse, nikasikiza nyimbo, nikaandika verse pale pale, niliandika pale pale studio, nilikuwa naandika na stress. Nikaandika verse pale, wakawa wanaisifia. Amesifia, amesifia, nimeanza kurekodi sasa. Kwa nimetoka pale nje mtu Ludais pia pia nikasema leo big boy yuko hapa. Asisichezea. Nimeanza kurekodi naona fimbo imekaa mlangoni hivi. Kuna fimbo pale. Kuna fimbo afu mjomba pale katuna anapiga mtizi yani. Kashaumuka ni napiga mtizi. Nikasema leo. Leo ni niliachaga viatu pale.
Acha bana.
Kaona leo sasa hapa. Leo ndo naisha. Jamaa akaingia studio. Kata kunizingua, alinizingua. Zingua, zingua. Alikuwa analia. Sasa studio mwenyewe alikuwa ameweka picha za mtoto wake. Wewe mzee si mtu mzima mzee, usi mtoto mzee. Vita mtiti. Akatoka nje. Sasa nikajua hapa akirudi. Kwa hiyo mtiti alonze nianzishia ataniua. Kwa sababu alipita mke wake akamwambia mke wangu, umeona huyu boya leo kajileta.
Aisha.
Hapo mke wake alikuwa na mimba, sio nikaambiwa amka akamsalimie. Nikafika pale. Fika pale kaambiwa inama upigwe konzi. Alafu kuna watu walioko studio nyuma ni yani naona aibu, nikainama, nikapigwa konzi nikarudi kukaa.
Nani alipiga konzi?
Kwa mke wake. Kajileta huyo, inama hapo, apigwa konzi kwa. Karudi zangu pale kasikilizia. Kilichoniokoa. Wakina Chizani Brain sijui wa imani iliyoingia na Lodais wakanituma dukani. Nikavaa visendo vya studio nikaacha viatu. Kwani nilirudi? Why?
Kwa P Funk moja kuingia juzi hapo na Madi.
Acha. Lakini mlimaliza.
Yeye aliisha akavuka kama akampiga simu Madi. Mwana wenyewe muoga muoga nimemjambisha na kunya kunya kweli yani. Ila alitokea mtiti yani.
Lakini ulikata kabisa wala kutuma zile message.
Hapana, ni sikuendelea mpaka leo naonaga kama ni kiamo yule mtoto. Yaani mwisho wa dunia huu.
I said poa sana Dogo Janja. Ngoma yako ya Ukivaje Unapendeza.
Yeah.
Kwa sababu ni kawaida sasa hivi tumekuwa tukiona wasanii wanaifanyia tour nyimbo zao, wanafanya nini? Una plan kufanya kitu kama hicho?
Juzi pia nimetoka kuongea na Madina Tale. Nadhani mfungo tu ndo utafanya tutulie, lakini mfungo ukiisha nafanya tour Nairobi, nafanya tour Uganda, then nitajua taendelea na tour wapi, lakini tour East Africa hapa nitafanya.
Okay. Sawa. Na unazungumziaje issue ya wasanii kuendelea kupanga au kuishi kwenye nyumba za kupanga?
Yeah. Wasanii kuendelea nyinyi. Bwana wewe shosi juzi tu hapo umepiga sababu unachelewesha kodi. Tamuita Sudi hapa.
Ah, ndo mnatishia hivyo eh?
Tamdondosha Sudi.
Shilawadu. Wewe bado unaishi kwenye nyumba ya kupanga da?
Dar es Salaam nimepanga. Nisiwe muongo.
Sawa.
Ila nina nyumba. Ila sitaki kuongea ni vitu hivi sana. Mimi kwanza kitu ambacho nilikuwa nakitamani kwenye maisha yangu kumuona mamangu ateseki. Ndoto yangu ilikuwa ni kumjengea nyumba babangu na mamangu wakae, yani unajua sasa hapa tunakaa kwenye nyumba ya Abduli katujengea sisi. Bahati mbaya mpoteza baba, so na mimi ndoto hii itatimia kwa mama.
Sawa.
Yani kisha mimi siwezi jenga da of course. Yani kijenga da baadaye sana mpaka la niwe labda nina nyumba labda 5 Arusha au 6.
Kweli?
Nikifa sizikwi da, nabebwa kama kago chuga. So yani najenga mizizi mizuri kwanza nyumbani, alafu Dar es Salaam hapa napafikiria, lakini mimi ndoto yangu pia sio kuishi Dar es Salaam.
Kweli?
Ndoto yangu ni kuishi Bagamoyo.
Ah. Unapapenda Bagamoyo kwa sababu gani?
Napapenda tu Bagamoyo.
Kwa sababu gani?
Yaani pamekaa kama Arusha, yani kuna culture fulani hivi yani.
Okay.
Pamekaa kitamaduni yani.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ehe, kolabo nilisikia sikia katikati hapa zimepita pita habari za kolabo na nini?
Yeah.
Labda kama kuna habari ambayo iko tayari kuitoa.
Kolabo kwanza mimi wasifanyi. Sifanyagi kolabo kwa sababu moja. Mimi napenda kufanya kolabo na mtu naimba na Millard Ayo. Je, Millard Ayo anachukuliaje ukubwa wangu au anaifanya project inakuwa kubwa vipi? Unaona? Ndio maana kuna watu wasanii wakubwa tu wa hapa nchini, wasanii wa Kenya, Uganda, wengi tu wa kibao napangua kolabo. Mimi sipendi kufanya zile kolabo za oya oya. Mwanangu kama kuna kavesi studio hapo, kuna kabiti kama una fit hivi. Hebu ibuka bwana. Usifanye hizo. Mimi na userious wa project. Kwa mfano mimi nimeimba na Chindo man. Sawa? Chindo userious wa project tumeanza kwenye audio, tumerekodi, tumepigania hadi nyimbo imekaa fresh. Unaona? Tumetoka hapo na plan za video tunashoot na nani, kuna wazungu fulani hivi. Wako Los Angeles huku napoishi, wanapiga video vikali, nitumie linki. Angalia kazi yao, wanatisha. Watasema inabidi washirikiane na Mbongo sababu kuna content nyingine au watataka tuzunguzungu, afu kama kwa plan ya video tunashoot wapi? Video tunashoot, nikamwambia video tushoot Kijenge na Ngarenaro. Ba fresh sawa. Kwa hiyo tunafanyaje? Basi poa, mimi inabidi nidondoke na hawa hapa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ukitaka kujua serious project, Chindo katoka straight from Los Angeles. Sawa? Akatua da Kia Chuga na Wanyamwezi. Si ndio? Kafika kashati mipango ya video, vitu vyote ambavyo tulikuwa tumeplan vikakaa on set. Mimi na mimi nikala flight huyo Chuga. Nimefika kila kitu ambacho tumekihitaji kwenye video. Sijui gari la Porsche, sijui nini. Yaani kila tulichokihitaji kwenye video tumekipata. Kwa hiyo tumeshoot video ambayo tumeitaka sisi na moyo wetu umeridhika. Sasa tuna plan nyimbo tunaiachia katika ukubwa gani.
Mimi ndo napenda project za hivyo. Ndio maana mimi huwezi kunikuta kwenye collab sana.
Okay.
Sipendelei ya. Yaani kufanya nyimbo afu hazifiki. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Na unaamini kwenye kutengeneza kiki?
Hapana. Muziki wangu wenyewe ni kiki. Huwa nimesema napendeza kuliko wote hapa da. Na watu wametafsiri vingine. So muziki wangu wenyewe ni kiki. Yeah.
Okay. Bana Dogo Janja, imekuwa fresh sana kuwa nawe kwenye On Air with Millard Ayo.
Yeah, mimi pia nimefurahi sana. Unajua pale unapokutana na mtangazaji bora kabisa unayemzimia.
Shukrani
Na mtangazaji anapokutana na msanii anayependeza kuliko wote. East Africa hapa inakuwa basi ni burudani.
Umeona bana.
Bana, yeah.
Yes. Bana, imekuwa poa sana.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.